Vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mkoani Kigoma vimeadhimisha miaka 53 tangu kuanzishwa kwake na kuitaka jamii kuendelea kudumisha amani na utulivu iliyopo hapa nchini. TBC imeshuhudia maadhimisho hayo yaliyopambwa na maonesho mbalimbali ya ujasiri wa kijeshi pamoja na kufanya shughuli za kijamii, ambapo kamanda wa kikosi cha jeshi cha 24 Luteni Kanali Donald Msengi amesema JWTZ lipo imara kwa kuendelea kudumisha ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa kamili.
Kilele cha maadhimisho ya miaka 53 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania mkoani Kigoma. Hawa ni maafisa askari wa jeshi hilo katika kikosi cha 24 wakionyesha baadhi ya mbinu za kijeshi, ishara ya kuenzi siku hiyo na kudhihirisha weledi, ushupavu na ukakamavu uliopo. Hii ni kwata ya mapokezi kwa wakuu mbalimbali wa kijeshi. Na hapa ni onyesho la kwata ya mizinga ya kutungua ndege.
Hapo
Combat karate. Mianguko mbalimbali. Mikao na matumizi ya visu wakati wa kukabiliana na adui. Mwenyeji wa shughuli hii ni mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali Mstaafu Emmanuel Maganga, ambaye hapa anawakilishwa na kaimu katibu tawala wa mkoa Mhandisi Azizi Mutabuzi. Maadhimisho haya hufanyika kila mwaka toka jeshi hili lianzishwa mwaka 1964. Egidius Audax, TBC, Kigoma.